Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Wakati wa kubebika, deka nikudekeze. Mke wangu, mke wangu. Nakuja.
Una haja ya kuja hani, ila kuna kitu kinanisumbua.
Mabebi, tulishamaliza yale au nimeharibu tena? Samani kwa nilichokifanya.
Wala hujanikosea chochote hani, ila kuna kitu kizuri nataka nikuulize.
Kipi hicho?
Nani namba moja wako?
Halo, nitumie WhatsApp.
Wewe. Nani namba moja wako?
Halo, halo.
Kutoka Tigo pekee, furahia WhatsApp ya bure dakika 50 na SMS bila kikomo. Piga nyota 148 nyota 00 alama ya reli uchague kifurushi cha Extreme kwa shilingi 1000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam limeombwa kushirikiana na viongozi wa vijana katika eneo la Mwananyamala kwa Kopa ili kuwabaini vibaka ambao wamekuwa wakitumia eneo la makaburi ya Mwananyamala kama maficho na kuhifadhi vitu vya wizi. Wakiongea na Kurasa leo, viongozi hao wa vijana wamesema kutokana na eneo hilo kuwa na muonekano wa vichaka vingi, vibaka na wakabaji wanalitumia kujificha na kuwapora vitu mbalimbali watu wanaopita, pamoja na kung'oa misalaba ya chuma iliyowekwa kwenye makaburi na kwenda kuiuza kwenye vyuma chakavu.
Ukweli wa jambo hilo ni usahihi kabisa. Kama ulisikia kwa wapita njia ama wakazi, ni jambo lenye ukweli. Maeneo haya kutokana kama yanavyoonekana yana vichaka vingi vilivyokuwa vikubwa, na isitoshe wakati bado uhalifu hamna humu, watu walikuwa ni wanafanya njia wakipita kwenda masokoni muda wote mchana hadi usiku. Kwa maana sasa hivi wakati umebadilika, vijana wamekuwa wengi wahalifu, kwa maana na wao wamefanya vichaka umuhimu kujificha ili kuanza kuwapola watu waliopita humu makaburini.
Mara nyingi sana kunakuwa kuna vijana wanajitokeza, hatujui ni vijana wa aina gani, ila tunafichana fichana, ila wengine huwa tunawajua. Wanakuwa wanakuja huku makaburini, aidha kwanza la kwanza wanaiba walikotoka, alafu kwenye hiki kichaka wanafanya kama kuja kuficha aidha TV, baiskeli na vitu vingine. Na isitoshe hao hao vijana wanatumia kuharibu baadhi ya makaburi, hususan yale ya wenzetu wa Kikristo. Wanang'oa ile misalaba, si unajua ile misalaba ina nondo. Kwa hiyo wakishang'oa ile wanavunja ile zege, wanachukua zile nondo wanaenda kupima. Na hata hivyo tulishamkamata kijana mmoja akifanya hilo tukio.
Mimi ninachoshauri serikali kwamba itusaidie katika ili eneo kutufanyia hata mpango labda patrol hivi, au ikiwezekana labda hata kuweka uzio katika ile eneo, ili mradi mtu anakuwa anaingia kwenye eneo hili kwa utaratibu, pamoja na usafi wa kufanyika katika ile eneo. Itusaidie serikali kupitia serikali za mitaa.
Tuendelee na Kurasa. Usimamizi mbovu katika ujenzi wa barabara pamoja na mgawanyo wa kifedha maarufu kama 10% vimedaiwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha kujengwa kwa barabara zilizo chini ya viwango katika manispaa za jiji, ikiwemo barabara ya Kijitonyama Mabatini. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walioongea na Kurasa leo wamesema kitendo cha barabara hiyo na nyingine kuharibika muda mfupi mara baada ya kutengenezwa hakipaswi kufumbiwa macho, badala yake wahusika wanastahili kuchukuliwa hatua ili kuwa mfano kwa maeneo mengine ambayo yamejengwa barabara na kuharibika kwa muda mfupi.
Barabara hii kwa ujumla ni mbovu, yaani barabara haina hata miaka miwili. Ndio haya mambo ambayo wananchi wanalalamika kuhusu serikali. Unajua kitu kinachoumiza sana hii nchi ni 10%. Hii njia imetengenezwa chini ya kiwango, hata miaka miwili haijatimia tayari njia kama namna hii na mashimo na watu wanafanya diversion ambayo sio ya lazima. Yaani itakiwa watu wakatishe hapa, hii ni shortcut mzuri sana, lakini matokeo yake watu wanalazimika kuzunguka.
Ubovu wa hii barabara kwa kweli, naiambia serikali kwamba hawa mapandarazi wanaotengeneza barabara hizi hawafanyi kiukweli, kwa sababu hii barabara imetengenezwa haijafika hata mwaka mmoja, ina lami safi na tulikuwa tunaisifia, lakini baada ya mwaka mmoja barabara imeshakwisha. Sasa hatuelewi ni kampuni gani zinaweza kutengeneza barabara za jinsi hii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imesema ina maabara ya kisasa ya upimaji wa usalama wa vyakula, hivyo ameshauri wananchi kuonyesha ushirikiano kwa kutoa taarifa mara pale wanapotilia shaka juu ya vyakula vinavyoingizwa nchini ambavyo wanahisi kwamba huenda vimeisha muda wake wa matumizi. Mkurugenzi mkuu wa TFDA Bwana Yiti Sillo amesema kuna wafanyabiashara wachache ambao si waaminifu wanatumia njia za panya kuingiza nchini vyakula vilivyoisha muda wake wa matumizi, licha ya TFDA kufanya jitihada za kuwabaini na kuwachukulia hatua ikiwemo kuzuia vyakula hivyo visitumike kwa kuwa si salama.
Nisema kwamba changamoto iliyopo ni wafanyabiashara ambao aidha wanaingiza nchini au vyakula vilivyokwisha muda wa matumizi ndani ya soko, badala ya kutoa taarifa na ili viharibiwe, wao wanaendelea kuviuza kwa walaji ambao kwa kweli labda kwa namna moja au nyingine hawajaweza kuona zile tarehe za kutengenezwa zimeisha lini, lakini pia wako wengine wanaothubutu hata kubadilisha tarehe za kutengenezwa. Kwa hiyo hizo ni changamoto za ukweli ndani ya soko, na sisi tunaomba tu wananchi waendelee kushirikiana na Mamlaka ya Chakula na Dawa. Nachoweza kusema ni kwamba uwezo na mbinu za kufanya kazi hii tumejenga.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.